Haya, asante.
CCM oye!
Oye.
Kwa jina mimi naitwa Salma Abdalla Ahmedi, ni mzaliwa wa hapa Mafia. Nina swali langu moja tu. Swali langu linahusu kwamba mimi nimeomba kwenye serikali kujenga au kuweka kibanda changu cha muda cha biashara, na mimi nimeruhusiwa, lakini la kushangaza katika wale wenzangu wote, majirani zangu wanafanya biashara zao pembeni yangu huku, pembeni yangu huku, ila mimi tu nimepeleka kile kibanda changu pale cha biashara ndogo ndogo, nimezuiliwa. Sijui sababu gani. Na kuomba mheshimiwa uniulizie mkurugenzi, uniulizie bwana ardhi, mimi ninakosa gani? Ikawa wenzangu wote wamepata ruhusa ya kufanya biashara zao ndogo ndogo na wamejenga kwa matofali na wanakaa, ila mimi ndio kibanda changu cha kunyanyua na dokumenti nimepata zote za kuomba, nimeomba, nazuiliwa. Nakosa gani mimi mama wa watu?
Kibanda kiko wapi mama?
Kibanda kiko hapo
Panaitwaje?
hapo karibu na sokoni kwa jua.
Sawa. Mpe anayefuata.
CCM oye! Kwa jina naitwa Simba Kombo Kirobo, ni uso wa shoka. Mimi nampa pongezi Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu, nampa pongezi Mheshimiwa mbunge ambaye Kipanga, nampa pongezi mkuu wa wilaya, ni wapigania maendeleo katika wilaya ya Mafia, na kamati ya ulinzi iko sawa katika wilaya ya Mafia.
Samahani, nataka nipite hapa au nipite nyuma?
Mheshimiwa Waziri, maoni yangu kwamba sisi Mafia ni kisiwa, tunahitaji dawa za kukidhi haja, kwa sababu magonjwa ya malipuko yanatokea siku hadi siku, yanaweza kutokea, na sisi kisiwa, meli zinabana, ndege zinabana. Kwa hiyo tunaomba utufikishie kilio chetu kwa mama wetu Samia Hassan Suluhu, dawa zikizi haja katika wilaya hii ya Mafia. Sisi tuko funguni. Hilo moja. La pili, Mheshimiwa Waziri, tunampa pongezi Mama Samia Hassan Suluhu kwa wilaya hii ya Mafia, kaleta pesa wala hazina idadi, barabara za mitaa mpaka Kapani, shule za misingi mpaka Madaweni. Hizo zote zilikuwa changamoto za wananchi wilaya ya Mafia. Pia na mheshimiwa mbunge mpigania jihadi, wako watu wanataka ubunge nini? Sisi tutakuja kupoteza, tutakuja kusikitika. Yeye yuko chunguni, mheshimiwa mbunge yuko chunguni, panapopikwa anajua hapa panapakuliwa apeleke wapi. Sasa leo tunasema sisi hivi hivi, haifai, tutapoteza, tutakuja kusikitika. Mheshimiwa Rais wetu yuko sawa, tunaomba aendelee. Mheshimiwa wetu yuko makini kabisa. Mawaziri wanamletea tabu, aweke pembeni. Wengine mbona tunaona walikuwa hawana matatizo wanaendelea. Mkuu wa wilaya wala haistahili kusema. Kama ni mimi tu nishampa ukuu wa mkoa. Maana hapa katikati kamaliza kero zote za wilaya Mafia. Zote kamaliza wilaya Mafia. Hakuna peke peke, uchaguzi safi. Mama Samia oye! Mkuu wa wilaya oye! Mbunge oye! Diwani Jesa Darweshi oye! Kata Baleni hiyo. Mheshimiwa, kuna maji hayawezekani wilaya hii. Hayawezekani maji, hayawezekani kabisa.
Asante. Mpe maiki anayefuata.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Mheshimiwa Waziri, mimi naitwa Sharifu Siraji Kachweka, ni mwalimu natokea jimboni kwako Karagwe. Kero yangu itahusu suala la usafiri. Nadhani wewe pia ni waziri wa ujenzi, nadhani kutakuwa na kitengo unahusika hapa. Kwenye suala la kivuko chetu hakijawa na uhakika wa safari za kila siku. Ni changamoto kubwa sana. Tunatumia mashua saizi kusafiri ambao si ni hatari kwa usalama wa maisha yetu. Jambo la pili, nazungumzia upande wa watumishi. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunalipwa kwenda likizo nauli za ndege. Kilivyokuja kivuko hapa ziliondolewa.
Tunalipa shilingi 37,000 mpaka Dar es Salaam. Mimi umbali wa kutoka hapa mpaka Karagwe Igurwa unapajua. Natumia zaidi ya siku 5 sijafika. Usafiri ndio unasumbua hapa. Kwa hiyo ninaomba wale wanaohusika, kwa sababu usafiri haujawa na uhakika, watumishi turudishiwe tiketi za ndege ili tufike kwa wakati nyumbani. Asanteni.
Asante. Anayefuata.
Asante. Kwa jina naitwa Maulid Masudi Mjenga almaarufu Monero. Kwa bahati nzuri aliyenialika amenisahau kunitambulisha. Mimi ni katibu wa Chama cha Wananchi. Mheshimiwa Waziri, hapa Mafia tuna kero kubwa sana. Kwanza nazungumza hususani kuhusu habari ya vijana. Sasa hivi Mafia huko tulikotokea kulikuwa kuna vipaji vya mpira, wapo wanajua, lakini kwa sasa hivi baada ya kanisa kujenga uwanja ule, kujenga kanisa, kwa sababu pale kulikuwa kuna uwanja wa mpira. Sasa hivi vipaji vya mpira Mafia hakuna. Mafia hakuna ligi ya daraja la 4. Mafia hakuna uongozi wa mpira wa miguu wala mpira wa pete. Kwa hiyo imekuwa katika miaka minne hii tuliokuwa nayo tuna msiba. Mheshimiwa Waziri, katika kuhusu swala la hospitali ya wilaya kuna kero. Miaka 4 iliyopita kulikuwa kuna utaratibu mzuri sana. Wanawake wote walikuwa wanakwenda kwenye jumba lao, kina mama wenyewe ni mashahidi. Lakini sasa hivi ni mtihani. Tumepambana sana kuhusu swala hili. Kwa kawaida sisi wapinzani huwa tunaambiwa tunatoa ushauri tu, lakini wana udharau. Lakini ukiwepo wewe waziri mkuu pamoja na mkuu wa mkoa, tunahitaji kina mama warudishiwe huduma zao kule kwenye huduma zao za kawaida, wakasajiliwe kule, na sisi wagonjwa wa kawaida tuhudumiwe pale. Inakuwa kero, mtu mkeo anaondoka saa 2 asubuhi anarudi saa 10, kisa ni swala la kusajili tu, ni mtu mmoja tu, mara kompyuta imekataa, mara hivi. Ufanyike utaratibu sahihi. Mheshimiwa Waziri, hapa madiwani, nakumbuka tarehe 7 mwezi wa 5 ulipita mwenge. Mwenge ule ulifika sokoni hapo nyuma yenu hapo. Soko lile tuliambiwa litakwisha. Mkuu wa wilaya mwenye shahidi aliomba miezi 3. Lakini toka mwezi wa 5 mpaka leo hakuna udalili ya kuisha lile soko. Kwa kweli ni uongozi mbaya na wa hatari. Mheshimiwa Waziri, hapa sisi walikuja timu yako, timu ya ujenzi wa meli, jina lao nimelisahau, sio TAMESA, si TAMESA. Wakaja kwenye kikao cha madiwani, mimi mmoja wapo nikiwa ni mwalikwa, tukaambiwa inatengenezwa meli mwaka 2023. Wakasema ndani ya mwezi wa 10 meli inaelea. Kwa hiyo kutapatikana meli 2. Lakini kwa madhaifu tuliokuwa nayo Mafia, hakuna mfuatiliaji wa swala hili. Mpaka juzi kwenye vikao nilimuuliza mheshimiwa mbunge, alikuja kwa ghafla kwenye kikao, bwana, ile meli, swala la meli vipi? Ndipo alipostuka ndo akaenda, wanaambiwa mpaka mwezi wa 8 mwakani. Huo ni mtihani. Tatizo hakuna ufuatiliaji. Mheshimiwa Waziri, sisi katika kijiji chetu cha Kilindoni kuna swala kitu kinachoitwa TASAFU. TASAFU alizindua mradi wa ujenzi wa kituo cha magari maarufu inaitwa stendi. Ile stendi ikang'olewa miti mingi sana na yule afisa mazingira Bwana Mtemi. Sasa hivi kapata scholarship yuko Ulaya. Mheshimiwa Waziri, miti kang'oa, lakini ninavyokuambia mpaka leo hii pale mahala panakuwa pori, na tuliambiwa fedha zipo. Walisema mradi wa pili utatengenezwa soko, soko litajengwa Chiko, ambapo sasa hivi imehamia halmashauri. Hakuna dalili yoyote. Je, fedha zetu tulizoambiwa ziko wapi? Mheshimiwa Waziri, tunasema kwamba serikali imejenga majengo mengi sana, majengo ya shule za msingi, majengo ya sekondari. Sisi watu wa vyama vya upinzani tulisema elimu bure.
Sasa hivi Chama cha Mapinduzi wamebadilisha elimu bila malipo, lakini sasa hivi mzazi anamchangia mwanawe ili aweze kupata elimu kwa mwezi 2000 mpaka 3000, kwa mwaka 30,000 mpaka 50,000. Sasa ile kusema kwamba elimu bure iko wapi? Tunahitaji tafasiri. Asante.
Asante, mpe huyo.
Asante. Kwa jina naitwa Mohamed Bakari Mtego. Mimi nina maombi. Mheshimiwa Waziri, ombi langu la kwanza ni katika miundombinu ya gati letu kule nje. Kinapofika kipindi cha kaskazi, gati letu linakuwa hatarini sana, na sisi abiria wote au wasafiri tunakuwa hatarini kutokana na hali hewa mbaya ya upepo wa kaskazi. Ushauri wangu basi, tunaomba lijengwe finga ambalo litakuwa halitingishiki kule nje kwa ajili ya kuegeka meli kipindi cha kaskazi. La ikishindikana hivyo, basi yaweke uzio wa mawe ambao kama bandari ya Unguja, ili kuepusha lile bagi kugonga zile nguzo ambazo mpaka sasa hivi zinatikisika na ni hatari kwa usalama wetu. Swala la pili, mheshimiwa, naingia moja kwa moja katika swala zima la kisiwa chetu cha Mafia. Hiki ni kisiwa tulichozungukwa na bahari. Bidhaa zetu au mahitaji yetu yote yanatoka nje ya Mafia. Kwa kusema kweli, hatuna chombo chochote cha kuokolea endapo chombo kinazama baharini. Mizigo ya watu inateketea, watu wanateketea, hakuna chombo. Bandarini wanachukua wafeji, wanachukua na malipo mengine, lakini hakuna chombo cha kuokolea endapo inatokea ajali. Swala la tatu, unakuja katika barabara iliyojengwa kuanzia hapa roundabout kuelekea mpaka Dongo ya kiwango cha lami. Barabara hii ukifika Kigamboni ambapo kuna watu wengi wanaishi, haina matuta. Hii ni hatari kwa maisha yetu. Barabara hiyo ikiungana sambamba na barabara inayotoka Msufini, inayotoka kanisani kuelekea Fisheries, nayo kuanzia Kichangachui kote haina matuta. Lakini mheshimiwa, hapa tuna askari ambao sisi wanatulinda. Ni askari polisi, ni walindaji wa raia wote, lakini wana kazi mbili, wanatulinda na wao wenyewe wanajilinda. Nikikuomba kwa heshima yako mheshimiwa, iwe leo au kesho, upite ukaangalie sehemu wanazolala. Upite ukaangalie sehemu wanazolala hawa askari. Wewe ni waziri wa ujenzi, ninakuomba fanya bajeti zako zote, tupo chini ya miguu yako, wajengewe hawa askari nyumba za kukaa. Ni aibu ukienda kuoneshwa zile nyumba wanazokaa. Toka mwaka na 60 wanakaa katika nyumba zile. Mheshimiwa Waziri, nilikuwa nakuomba hayo. Lakini la mwisho, nadhani alipita mwalimu amesisitiza, aliongelea kuhusu swala la kivuko. Tunakaribia siku ya 22. Hatuna usafiri kutoka Mafia kwenda Nyamisati. Usafiri uliokuwepo ni wa viboti vidogo. Sio muende mkavikataze, hapana, kwa sababu ndio maisha yetu tunavyoishi. Lakini wakati wowote, muda wowote, Mungu atupitishie mbali, mnaweza mkasikia jambo likawa kubwa zaidi kuliko la Bukoba. Kutokana na hiki kivuko tunachovukia kimeharibika. Tunakuombeeni, tunakuombeeni, tuko chini ya miguu yenu. Tumeshindwa, tumechoka, tunaomba mtusaidie. La ikishindikana, basi kama alozungumza mbunge wetu Kanali Ayubu Kimbau, Mafia tujitenge na Kipanga awe rais wetu. Asanteni sana.
Naitwa Ahmadi Atibu. Kuna muda hapo uliopita kuna jamaa alikuja kufundisha mafunzo ya udereva. Katika kuja kufundisha mafunzo ya udereva alisema atatoa leseni.
Mafia oye!
Baada
Tumsikilize mtoa hoja.
ya muda kupita kachukua hela za watu wa Mafia kaondoka, wakati polisi ndio wamesimamia na wamekuja kufunga mafunzo yayo na polisi hao wa usalama barabarani. Kwa hiyo mpaka leo tumehangaika mpaka barua kumwandikia mkuu wa wilaya bado hatujapata mafanikio yoyote. Tukaamua twende kwenye Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ikawaagiza polisi watu hao wasikilizwe, wakatuita mwezi wa 7 tarehe 7. Tulipoenda kule wakachukua maelezo wakasema nendeni tutakuiteni. Mpaka leo mwezi wa 10 hela za hao bodaboda wameibiwa, alafu wakamatwa barabarani. Lakini hao waliopata leseni walikuwa wanaulizwa, wewe unafanya kazi gani? Mimi niko TAKUKURU, anapewa. Wewe unafanya kazi gani? Niko halmashauri, anapewa. Wale walala hoi ndio wamenyang'anywa pesa zao. Mheshimiwa Waziri, tunakuomba swala hili ulipatie ufumbuzi, na mkuu wa mkoa uko hapo. Naona mkuu wa mkoa taarifa nusu unazo za swala hili. Swala la pili, Mheshimiwa Waziri, umekwenda kukagua zahanati kule, lakini zahanati ile haina hata eneo. Umeonaje hawa walipokuja kuangalia mwanzo hakutafuta miundombinu ya kujua hapa inajengwa eneo, na sisi ndo tulikuwa tunaishi pale, tumeondolewa.
Lakini lile eneo wamekuja kuuza viwanja mule mule tena eneo la hospitali. Sasa nyumba za madaktari zitajengwa wapi? Imefikia hatua leo hospitali ukienda saa hizi washaondoka. Kwa hiyo sisi tutatibiwa wapi? Siku hiyo usiku nimerudisha mtu usiku, hakuna hospitali bwana kule. Hospitali hakuna pa kulala, hospitali haina eneo. Ukenda wanasema tumejenga zahanati ya Vunjanazi. Zahanati kweli jengo lipo, halina eneo la kujenga nyumba, watu wataishi wapi? Maabara itakuwa wapi? La tatu, Mheshimiwa Waziri, na wasisitiza wa polisi, ni kweli mimi nimesoma shule ya Kilindoni, nyumba zile nimezikuta, lakini mpaka leo nyumba zile bado hazifai hata kulala, wanalala kwa sababu ya matatizo ya Mafia, nyumba hakuna. Wafanyie kidogo utaratibu wa kupata nyumba hawa askari, na wao wajisikie wako Mafia. Asante.
Asante. Karibu.
Kwa majina naitwa Hassan Shomari. Mimi nilikuwa nisije kuongea hapa kwa sababu leo hii nimepata msiba wa mkoa wangu, lakini kwa jambo ambalo linaendelea Mafia ni lazima nije niseme hapa leo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa nia ya dhati kabisa naomba muandae chombo maalum cha kuokolea watu muda wote katika maafa Mafia. Muandae chombo maalum cha kuokoa watu muda wote Mafia yatatokea maafa. Ukitemka pwani asubuhi, hivyo vyombo wanavyofanya wananchi kwenda Nyamisati ni hatari. Nami siamini kweli jambo hili lisimamiwe kiserikali, meli hii isifanye kazi kweli mpaka leo hii. Lakini pia kuna meli ya jeshi hapo kwa chini ina karibu mwezi wa 4, haijulikaniki itatengenezwa lini, itapona lini, ina faida gani Mafia? Alafu unasema mimi kiongozi, mimi kiongozi. Hivi heshima ya kiongozi iko wapi wakati wananchi wanateseka? Kwa sababu haiwezekani meli ikakaa siku 20 haifanyi kazi. Haiwezekani meli inaitwa Mama Samia ya jeshi Mafia miezi 4 haifanyi kazi. Haiwezekani. Ni aibu, ni aibu, ni fedhea. Sikupenda kuja kuzungumza hapa, lakini Mheshimiwa Waziri, kuja Mafia, ujajua Mafia, sisi sote hapa tunatamani kusikiza habari ya meli tu hapa. Tunataka kujua habari ya meli, ufumbuzi wake unapatikana lini. Bila ya meli hapa watu tuko tunakuangalia macho tu hivi basi. Akili yetu sote sisi Mafia tunataka habari ya meli, tunapata meli lini, watu tupone na maisha yetu, maisha yaendelee. Hali mbaya sana Mafia. Na kama majibu ya meli huna Mheshimiwa Waziri, zungumza tu kama kutembea Mafia kurelax kama kawaida. Lakini kama huna maelezo ya meli, kwa kusema kweli Mafia hatukuelewi na hatukuelewi. Kaja kwa sababu yetu sisi Mafia lazima tuseme, tuzungumze ukweli.
Endelea, endelea.
Viongozi wa kitaifa hawa taarifa wanakuwa hawazipati. Kama wanazipata kiuhakika, meli ingetembea Mafia. Leo Nyamisati watu wamelala pale. Mwisho wa mkoa wilaya, ukipata nafasi teremka asubuhi saa 11 saa 10 pale pwani. Unaweza kulia. Utakuta viboti kama vinaenda kisiwani, vinaenda Nyamisati. Mimi juzi mdogo wangu amesafiri, amekwenda kwenye interview, amepanda boti na fanya mzaa, pia simu, umefika salama? Ambia kaka, kama nitokea wimbi hatoki mtu hata huyu hata mmoja. Sasa tunaishi vipi hapa Mafia? Mimi binafsi yani, kwa hili kama kiongozi bwana ningejiuzuru kabisa. Kabisa, kwa sababu haiwezekani. Haiwezekani. Mimi langu ni hilo, na kama hili halina majibu tutalalamika mpaka kwa media sasa hivi. Kwa hali mbaya sana Mafia.
Asante, naomba mzee tuendelee.
Asante, naitwa Ali Said Rashid, mwenyekiti Mtwara. Mheshimiwa Waziri, nashukuru kwa kuja ziara yako kufanya Mafia. Namshukuru mkuu wa wilaya,
Mafia oye!
oye.
Tumsikilize basi na mzee.
Nashukuru viongozi wote, kamati ya ulinzi na usalama, kila hali. Lakini Mheshimiwa Waziri, naomba, japokuwa mwenzangu amenifilisi hapa jinsi ya kuzungumza, lakini na ushahidi. Juzi dada yangu binamu ameondoka hapa, haongei, hasemi. Tumechangishana sisi na hivi kuna wengine bado mpaka leo kuna deni hatujalipa. Tumetoa 450,000, wagonjwa wawili wamesafiri kwenda Nyamisati na mmoja ameshafariki. Kafariki juzi, tumeshazika. Tunakuomba, tuko chini ya miguu yako kaka.
Tufanyie ustaarabu wa aina yoyote, hata kama ile nani kasa iwe kwa wiki mara mbili tu. Tunakuomba kaka, lichukue.